Failures are disguised as God's protection, God's redirection. Sometimes you take the lessons, you learn, and you go. Because to be honest, if you don't, you repeat the same mistakes over and over again. And then we blame God that he never showed up. So yeah, there was a point I lost hope, but I found it again. And I kept going.
How did you find it? What was your process? What was the journey like?
Okay. The journey was, ilianza katika kujitafakari because it was so intense. Mental health was involved. I thought I was worthless. Sina tumaini tena. Mungu wangu, nimefanya nini?
Mungu wangu.
Wewe, I know, right? Wewe unasema ni mtoto wa mchungaji and stuff. Yeah, mimi, my father serves in church and everything. And mimi nimekulia kanisani, si unajua? So everyone had high hopes kwamba huyu atafika mbali. Huyu atafanya mtoto tena, you know? You're like, everyone anakuangalia na anaishia kusikitika. Sikutegemea, you know? Sikutegemea. Na mimi mwenyewe I was one of them kwamba oh, Lisa, sikutegemea kama ingefika mahali hapa. So nikaanza kwanza kujitafakari mimi mwenyewe. Okay, how do I move from here?
From this,
From this, Myles Munroe ashai kusema, una iPhone mfano, you won't take it to a shoemaker to fix it. You will take it to the Apple store To fix it.
To fix it.
The manufacturer anakuambia kabisa, ikikuletea shida hii product, irudishe. The manufacturer doesn't know you. We ni mtu wa mwisho kuipata ile. Why do they care so much? It's because they care about their brand. Ukiipeleka huko kwengine utaiharibu zaidi, alafu mimi hii product nimeifanyia kazi, I know how to fix it. So you just get it back and we'll give you another one. Yani ndani ya muda huu hivyo. It's the same with us human beings. We have a creator we can turn back to fix things. Sasa wanadamu mara nyingi huwaga kufika hiyo realization, wengi inakuwa ni neema, wengine inakuwa too late. Anajaribu yeye means zake anazoona zinamfaa kwa ajili ya kufix lile tatizo. Kumbe anajichelewesha. You go back to the fixer. And in real sense, hakuna kitu ambacho kimekuja bila manual. I believe hata hii ilikuja na manual, right? The same with us, we have the Bible as our manual. Everything is written in there.
The problem is we don't read the manual.
Yeah, we don't read the manual, you know? Tunaanza kwenda kwa fundi viatu. Tunaanza kwenda kwa vitu ambavyo they don't have the manual that directs us. Like kuna vitu Mungu in the Bible ameongea na hajasema kwa nini usifanye. Kasema usizini, hakusema kwamba ukizini you will ruin your future. Ukizini there is this and this that will happen.
Tunajiongeza wenyewe.
Unaona, baada amekwambia fanyaje usizini. It's the same way simu akikwambia hii product usiitumie kwenye maji. You won't start questioning yourself, oh, itafanyaje nisipoiweka kwenye maji? Acha nikaiweke kwenye maji. That's what we do with ourselves. Kwa unakuta tunaenda kuweka kwenye maji, napigwa shoti, and we're like, oh my God, Mungu yuko wapi? Nimenunua juzi kwa gharama kubwa sana. Kwa nini inapata shoti? Hasara gani? But the manual clearly said, don't do it. So I really tried to fix myself, lakini nikajikuta najiingiza kwenye mambo.
You're really funny. Sorry. Serious face. I'm sorry.
Okay.
Why do you keep changing your voice? It's so funny.
I don't know. I have these voices in my head.
Sir.
Speaking.
Sir. Lisa Minaj. Sir, yes, she should do the challenge. She should do the challenge. So, sorry.
So, after being tired to fix myself, kwa sababu hapo kuna self blame, kuna blame ya yule mwingine uliokuwa naye kwenye mahusiano, kuna blame ya mazingira, kuna blame ya nini. I figured I should just go check the manual.
Did you figure this out by yourself, or was there someone or people?
No. There was. Guess what? The Holy Spirit is the third person in the Trinity. Yes. And sisi hapa, the Bible says ni Mungu punde tu. You know? We are spirit. We are spirits.
Na there is no way you can connect to God without being in the spirit. So what do I mean by that? Manake ni kwamba the Holy Spirit helps you to connect with God kwa sababu he's the only translator that can be able to translate godly things to your man mind and for you to actually understand what is needed to be done. Kwa inawezekana ilikuwa ni whispers. I remember those times, although I was angry at God, lakini nilikuwa natamani, nilikuwa najua kwamba my safety is still ndani ya Mungu. So I would still go to church. I would still hear sermons. I would still listen to everything that is talking about hope and grace and forgiveness and everything. Because imani huja kwa kusikia. That's what the Bible says. But I also believe imani yoyote in this world inakuja kwa kusikia. Imani ya kukata tamaa inakuja kwa kusikia. Ukisikiliza sana wanaoshindwa, probably you fail too.
Na ukisikia pia wanaoshinda.
Ukisikia wanaoshinda, probably you say, "Oh, I will overcome it." Kwa hiyo kama imani huja kwa kusikia na imani ya Mungu huja kwa kulisikia neno la Mungu, so I invested so much time, hata kama nilikuwa nini, I understood kama my spirit man anasikiliza. Kwa hiyo that would be one thing that would play on every now and then. And it worked. Kwa sababu then and there, maybe it was one pastor's sermon, maybe it was that song I was listening to, maybe it was the church pastor alitoa neno moja pale nikasikia, maybe it was a testimony nilikuwa naangalia of someone who went through akashinda, and that triggered my spirit to like, now go back to the manual.